Nam, ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu tena katika matangazo yetu ya siku ya leo ya Alhamisi ya Agosti mosi mwaka 2024. Na miongoni mwa yale utakayoyasikia ni pamoja na hali ya wasiwasi ya kidiplomasia iliyoambatana na migogoro ya kivita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na usitishaji wa mapigano uliotangazwa kuanza kutekelezwa Agosti 4 mwaka huu. Na ikiwa leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya wazazi, wazazi nchini DRC wamelalamikia hali mbaya tangu kuripuka kwa vita kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo, na kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Tryphon Odas nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mjini Kigoma nchini Tanzania. Na matangazo yetu yanaanzia huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo tunaelezwa kuwa katika hali ya wasiwasi ya kidiplomasia iliyoambatana na migogoro ya kivita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, usitishwaji wa mapigano uliotangazwa kuanza kutekelezwa tarehe 4 mwezi Agosti 2024. Tamko hili linatoka kwa Rais wa Angola baada ya mkutano wa mawakilishi wa mataifa mawili, yani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, zinazoendelea kunyoshiana vidole katika msukosuko wa kivita katika kanda la eneo la Maziwa Makuu. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO, umeeleza kuunga mkono mpango huu na kusisitiza umuhimu wa makubaliano haya kwa ajili ya kurejesha amani katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, majibu kutoka kwa waziri wa Rwanda Olivier Nduhungirehe yameonyesha utata fulani katika mawasiliano rasmi na taifa la DRC, akifafanua kuwa rais wa Kongo hajautangaza usitishaji wa vita kati ya serikali ya DRC na Rwanda, bali ni makubaliano kuhusu pande zinazozozana mashariki mwa nchi hiyo. Waziri Nduhungirehe amesisitiza kuwa tafasiri potofu ya mkataba huo inaweza kuharibu juhudi za amani, huku akitoa wito kwa MONUSCO kusoma kwa makini kumbukumbu za vikao vya mawaziri. Kwa kuchambua ripoti hii inayohusu usitishaji wa vita mashariki mwa DRC, nimezungumza naye Brezi Msabao, mmoja wa wanasiasa mashariki mwa DRC na akiwa katika mji wa Beni, Kivu ya Kaskazini.
Sisi tulikuwa napendelea hiyo, imekuwa mara ya tatu hiyo usitishaji wa mapigano na iko pale pale. Nilikuwa na waza ya kwamba serikali hiyo ya kusimamishwa mara pili ilikuwa imejitayarisha ili iwafukuza hao watu ambao wanaendelea kushikilia mahali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepoteza, lakini tunaona ya kwamba ni mikakati ya kupangilia hii vitu vilikuwa nakuwa huku Sudani, hakuna kumekuwa kusimamisha mapigano, lakini mwisho kulikuwa referendum na referendum yenyewe iliandika Kabola nje ya Sudani. Hiyo ndio wasiwasi ambayo tunayo. Unajua, au washiriki ambao tuko nao Rwanda na Uganda, hao ni watu ambao wamekuwa ndio waliokata hiyo Sudani. Sasa mimi ninaogopa zaidi.
Aidha, nimezungumza pia na Bi Peraji ambaye amesema hitaji kubwa la wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kuona vita inaisha na amani inaendelea kwa wananchi.
Tulipendelea hii vita kwanza iishe, hiyo ndiyo ya kwanza yenye tunapendelea. Na wakati ambapo wanakamata hiyo mipango ya kufanya hiyo cessez-le-feu, sisi kwetu tulipendelea kabisa iwe masikilizano ambayo itaweza kutuletea sisi raia amani na pia isiwe tena chanzo ya mizozo, kwani mipangilio fulani fulani ambayo inakamata, kuna mara wale waasi wanatupangilia mambo ambayo sisi hatupendi, wanapangilia, kwani wanakuwa na watu ambao wanakuwa nyuma yao wa kuweza kuwapatia vifaa vya vita, wanawasaidia na chakula, wanawasaidia na kila kitu, na wanajivunia hayo, wakisahau ya kwamba ni raia ndio wanatesa.
Wakati huo huo, Jisile Sahuswa akionyesha mshtuko wake kwa mkataba huo, kwani sio mara ya kwanza kwa serikali ya Rwanda ya kukabiliana na kusitisha vita na serikali ya DRC.
Sisi iko mambo tu yenye tukunaweza kushangaa kuona kama iko mambo yenye inakuwa government yetu inakuwa ikirudilia na iweze kutoa matunda. Huenda kuona kunapita kama miezi fulani hapa tena waliweza kukaa wakasema cessez-le-feu inakuwa, Na kutoka kwa hiyo ile muda yenyewe waliweza kupeana kwa cessez-le-feu, ndio tuliona miji fulani fulani inaenda ikianguka kwa mkono ya waasi, kwani sisi tunajua kama jeshi yenyewe tuko nayo inapaswa kuwa pale kwa kuweza kutuletea amani. Hatuwezi kuwa na government yenyewe yao itakuwa kuenda labia amani kunani. Sisi tuko na hamu ya jeshi yenyewe itaweza kuimpose amani. Wakati wanaenda fanya kule mikataba ya cessez-le-feu na Rwanda, na wanasemea tu mambo ya kuhusu FDLR, me hawasemee kabisa kindani mambo ya kuhusu M23. Huenda tutafika kwa wakati yenye mapambano yataendelea. M23 hii inaweza kukuonesha kama haiko na Rwanda, mara moja inakuwa kama iko mchezo tu wenyewe iko wanatucheza donge. Mimi mpaka pale siaona kama hiyo mambo ya cessez-le-feu yenye wanaweza kusema wamesaini na Rwanda itaweza kujiimpose kwenye nani M23. Donge iko mambo yenyewe tena tunaweza weza kuwaza kama cessez-le-feu itakuwa, lakini unaenda ona M23 inaendelea tu na ile kiburi ya kudhibiti mafasi zingine zingine. Donge ni kuona kama government yetu haiyaweza kuelewa ile ujanja yenye Rwanda iko nakuwa ndani katika hivi tenye tuko tunapitia hizi siku.
Ikumbukwe kwamba hata kama kumetangazwa usitishaji wa vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini Waziri Nduhungirehe kutoka Rwanda amesisitiza kuwa tafasiri potofu ya mkataba huo inaweza kuharibu juhudi za amani, kwani mkataba huo sio wa kusitisha vita. Kama ilivyoanzishwa zaidi ya miaka 10 iliyopita na jukwaa la CAYP, utakumbukwa Genocide, Genocost pia inajulikana kama mauaji ya kimbali ya Kongo, inalenga kupigana na ukimya, upunguzaji, kuminywa haki na kusahau kuhusu uhalifu mkubwa uliominywa nchini DRC. Janga hili lilisababishwa waathiriwa milioni kadhaa kuuawa bila sababu. Maadhimisho haya yanaongeza ufahamu na kuhamasisha maoni ya Wakongomani na kwa ajili ya haki ya watu wa Kongo ya ukweli, haki, malipizi na kuzuia kurudiwa kwa uhalifu huo. Hata hivyo, serikali ya Kongo imekubali sababu hii na kila Agosti 2 itatangazwa kuwa haina ajira na kulipwa katika eneo lote la taifa. Maandalizi ya siku hii ina manufaa gani kwa wananchi wa DRC? Kwa kuchambua swali hili nimeungana naye Laurent Mugiraneza ambaye ni mchambuzi wa kisiasa kutoka eneo la Maziwa Makuu akiwa hapa DRC.
Yale ambayo yanangojewa na wale wahanga wa vita hii ni jibu la muhimu kwa ajili ya kumaliza vita hii. Unajua kama kulia ndio na hata kuandalisha ile majilisi namna gani Genocost ndio ni ya muhimu kwa ajili ya kukumbuka wandugu waliofariki, lakini ya muhimu tunayongojea wale ambao wanapatikana kwenye makambi katika mateso wanayoyangojea, wale waliofiwa na ndugu zao, yale wanaongojewa ni kumaliza vita hii.
Wakati huo huo, gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Cirimwami ametoa ujumbe kwa naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani wa Julai 27 ambao unawaagiza wakuu wa mikoa 26 kuandaa matukio ya ukumbusho wa Genocost, ikiwa ni ujumbe ambao unaanzisha rasmi maandalizi ya siku hiyo mkoani Kivu, ambao mwonekano wake wengi wa mauaji ya kimbari, huku Umoja wa Mataifa bado ukiendelea kubaki kimya kwa mauaji yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na msikilizaji na mtazamaji wa MTV, tukisalia huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaelezwa ikiwa leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya wazazi. Wazazi nchini DRC wamelalamikia hali mbaya tangu kulipuka kwa vita kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Sinamli ni mmoja wanaotetea haki za wazazi kama anavyoeleza.
Nikiwa kama mzazi, changamoto ziko nyingi sana hivi, wazazi tunashindwa hata kuweza kujibia kwa mapasha ya watoto kufuatana na hali ya heka heka. Sisi kama wazazi ni kuomba tu wakuu viongozi waweze kujitahidi kusudi salama waweze kurudi, ili wazazi wote waweze kugharamia watoto wao salama. Mzazi wa Beni anashindwa kusherehekea kwa kweli, kwa sababu hata sasa watu wanaendelea kukimbia katika manyumba zao. Hivyo kabisa katika vile ya Beni tunaendelea tukichunga wakuu viongozi waweze kujitahidi kusudi salama waweze kurudi. Hivi sisi hatusherehekee kabisa.
Naam, ni Sinamli mmoja wa wanaotetea haki za binadamu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huko Tanzania mkoani Kigoma, tunaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema licha ya athari zilizoanza kujitokeza kwa wamiliki wa mabasi na malori, bado Tanzania ina fursa nyingi kwa za wasafirishaji hao kunufaika. Msingi wa kauli ya mkuu huyo wa nchi ya Tanzania ni kile alichoeleza kuanza kwa mradi wa treni ya umeme ya abiria kwa namna fulani kumesababisha kupungua kwa mabasi barabarani katika njia Pita mradi huo. Amesema hali kama hiyo inatarajiwa katika usafirishaji wa mizigo kwa malori pale treni hiyo itakapoanza kusafirisha. Rais Samia amesema hayo leo Alhamisi Agosti mosi mwaka 2024 wakati akizungumza na vyombo vya habari akiwa ndani ya treni ya SGR kuelekea stesheni ya Pugu, ikiwa ni uzinduzi wa safari ya treni ya umeme kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma.
Kwa nini tunang'ang'ana na masoko ya nje? Kwa sababu Afrika iko disconnected. Kama tungekuwa connected vizuri kwa bahari, kwa njia kavu, kwa reli, kwa anga, Afrika tungefanya biashara wenyewe ndani kwa ndani, wala tusingekuwa na haja ya kupeleka nje tukapangiwa bei. Tungepangiana bei wenyewe ndani. Anayezalisha kofi anampa asiyezalisha, anayezalisha muhogo anampa asiyezalisha, hivyo. Lakini kwa sababu hatujakuwa connected, hatuwezi kufanya biashara. So kinachotufanya kinisukume kuungana na Burundi na DRC. Kama mnavyojua DRC ni soko kubwa. DRC imetoka East Africa mpaka West Africa, kote huko ni pande la DRC. Kwa hiyo tukiweza kuunganisha kupitia Burundi kwenda DRC, hatuhitaji soko la nje. Nje zaidi ya hapo, kila kitu tutauza DRC.
Hata hivyo, amesema kupungua kwa mabasi barabarani inaweza kuwa athari kubwa kwa wafanyabiashara, lakini nzuri kwa serikali kwa kuwa itapunguza ajali. Katika mazungumzo yake akiwa ndani ya treni kutoka stesheni ya Posta kuelekea ile ya Pugu, mkuu huyo wa nchi ameeleza furaha yake kufanikiwa kukamilisha miradi walioanzisha akiwa na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wafanyabiashara mkoani Kigoma wameomba serikali kupunguza utitiri wa kodi zinazotozwa mipakani hasa katika bandari za mkoa wa Kigoma na kuboresha miundombinu ya kufanyia biashara kwa kujenga masoko ya kisasa, reli ya kisasa ya SGR na barabara ili kufanya biashara katika mazingira rafiki. Wafanyabiashara hao wametoa maoni hayo wakati wa kikao cha Baraza la Biashara mkoa wa Kigoma, na kuwa uwepo wa vikwazo vya kodi na miundombinu isiyo rafiki imesababisha watu kushindwa kufanya biashara kwa uhuru na kupata faida zaidi.
Jina langu naitwa Raymond Ndabiye Gese, ni katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara. Kwa mfano leo tulikuwa tunajadili swala la tozo mbalimbali ndani ya bandari ambazo tunaamini zinasababisha vikwazo kwa watu wetu wa kutoka Kongo, ambao sisi tunaamini wangetusaidia sana wakiweza kutengenezewa mazingira sahihi. Zile meli zinazobeba abiria inaweza ikaandikiwa watu 10, lakini kumbe imebeba watu 100. Maana yake utaratibu sio mzuri, kwa sababu moja ya sehemu ya mianya ya upotevu wa hela za serikali ni kutengeneza sekta nyingi zinazotoza fedha hizo. Siku zote tunaomba hata zile tozo mbalimbali za OSHA, sijui za zimamoto, sijui tozo mbalimbali za kibiashara, huwa tunaishauri serikali kwamba ni vizuri tengeneze kapu moja ili mfanyabiashara apunguze wigo wa kutembea ofisi kwa ofisi kutafuta vibali na kutoza tozo mbalimbali ambazo zingewekwa sehemu moja, alafu mfanyabiashara akishalipa kodi kama ni mwezi Januari akaendelea kufanya biashara na kutafuta wateja badala ya kuendelea kutafuta tozo mbalimbali ambazo wakati mwingine ni usumbufu.
Majina yangu naitwa Anset Laurent ambaye ni msafirishaji kwenda nje ya nchi. Hatupingi uwepo wa tozo hizo, tunachokihitaji sisi ni tozo zile kuwekwa mahali pamoja.
Akijibu hoja hizo, mkuu wa mkoa wa Kigoma, kamishna jenerali mstaafu wa jeshi la zimamoto na uokoaji Tobias Andengenye amesema serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 11 ili kuboresha miundombinu ya kibiashara ikiwemo kujenga reli ya kisasa, kuboresha bandari za ziwa Tanganyika, huku akitoa msimamo wa serikali katika kupunguza utitiri wa kodi kwa wafanyabiashara.
Kati ya shilingi takriban trilioni 11, karibu trilioni 8 zinaelekezwa kwenye ujenzi wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji, kwa maana ya kujenga au kuiunga Kigoma na reli ya kisasa ya SGR kutoka Tabora kuja Kigoma umbali wa kilomita 506, mradi utakaogharimu takriban shilingi trilioni 7. Lakini pia sote ni mashuhuda wa ujenzi wa barabara ya kutoka Manyovu kwenda Kabingo, barabara itakayoweza kuiunganisha Kigoma na Burundi. Tunafahamu tunataka kufanya biashara, tumepewa fursa ya kuwa lango kuu la uchumi na biashara kwa upande huu wa magharibi, na ndio maana serikali imetoa shilingi bilioni 326 ili kujenga kiwanda cha kutengenezea meli. Kiwanda hiki kitaondoa changamoto ya usafiri kwenye maji, kwamba itajengwa meli yenye uwezo wa kubeba tani 3,500. Hiyo ni ya mizigo.
Ikimalizika hiyo, itajengwa pia meli itakayobeba abiria na wakati huo huo itabeba mizigo.
Nao baadhi ya viongozi waliohudhuria baraza hilo la biashara wakiwemo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kigoma wamesema watasimamia vyema masuala ya kodi kwa kuzingatia sheria za nchi zilizowekwa na serikali na kuhakikisha mifumo ya ukusanyaji mapato inasomana. Naam, ripoti hiyo ndio inatamatisha matangazo yetu kwa siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV. Lakini kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia tunasikika duniani kote na eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika, na huko Butembo ni kupitia LTGL, Goma ni kupitia Radio Tactic na huko Beni ni kupitia Oasis FM TV. Kwa niaba ya waandaaji wa matangazo haya, Hassan Chawele, Densi Chisaka kutoka Nairobi na Nadeshi Mlemba, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa mjini Kigoma nchini Tanzania. Asante na nikutakia wakati mwema.